Ambayo ndani ya taarifa ya kamati imesemwa na maneno yangu nashukuru wamenukuu kama nilivyosema ya kwamba katika hili mimi nitaomba ukweli ubaki kuwa ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa Zuzu mimi nilikwenda kushuhudia usainiaji wa saini pale Dar es Salaam kwa sababu moja kubwa. Mradi huu uliombwa na Mama Pinda. Wakati mradi huu umekwenda kumachua, mimi nilikuwa nimewasilisha mradi mwingine ubalozi wa Japani wa kuomba takriban fedha shilingi milioni 235 za ukarabati wa mfumo wa miundombinu ya maji katika kata ya Hombolo. Na dokumenti ile ipo Japan, ubalozi wa Japan. Kwa mheshimiwa, kwangu mimi kushiriki kwake ilikuwa ni kwa sababu hiyo ya kwamba kwa nafasi yangu niliona kabisa kwamba ni lazima niwepo na nishuhudie, na hiyo pia njia ya kumfanya balozi aone kwamba hata ile jambo lingine linalokuja basi mbunge mwenyewe alikuwepo hapa na huo ndio ulikuwa ushiriki wangu. Mheshimiwa, mradi huu umeenda ukaleta taabu kubwa sana. Mpaka tulipokuwa tumefikia ilikuwa ni issue sasa ya kwamba mradi huu haukutekelezeka, na wakati huo huo ubalozi wa Japani, hasa wale wasaidizi wa balozi, kwa kujua kwamba na mimi nilikuwepo wakati wanasainiana ile mkataba, wakawa wanawasiliana na mimi moja kwa moja kutaka kujua hatua ambazo zinaendelea. Na ndugu zangu madiwani, mnafahamu kwamba jukumu lingine ambalo ninalo la unaibu waziri linanifanya nakuwa niko nje ya Dodoma muda mrefu sana. Kwa baadaye taarifa ambazo tulikuwa tunazipata ni kwamba mradi unaendelea. Lakini ikaja kutokea siku anakuja Dodoma msaidizi wa balozi wa Japani kwenda kuangalia mradi, anapigiwa simu mhandisi wa maji wakati ule, simu hakupokea tangu asubuhi, na yule mtu amekaa mpaka saa 5 hapa. Jambo hilo ndio likanishtua, nikaona hapa sasa kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo nikaanza kuingia mwenyewe kufuatilia. Baadaye ndo kuja kugundua kwamba mhandisi katika nafasi yake hawakufanya kazi yao ipasavyo, na ndio maana katika kikao cha kamati ya fedha ambacho mimi nilikuwepo siku hiyo, katika moja ya kauli ambayo nilitoa ilikuwa ni pamoja na hiyo kwamba mhandisi, mmenibebesha fedheha kubwa sana mbele ya ubalozi wa Japan. Nilikwenda pale mimi kama mwakilishi kusaini, kushuhudia wakati wa kusaini hizi document, lakini leo tumefika hatua hii, hatuwezi kuvumiliana katika hatua hii ambayo tumefika, hatua zichukuliwe.
Gawiwe, tupige tukusanye,
Tupeane kwa sababu karatasi zinaeleweka kwa idadi.
tupige tukusanye.
Haya.
Twende mbele hapo hapo demokrasia. Hapana, unapiga unaweka.
Sawa. Karatasi yako hiyo.
Piga uweke mwenyewe.
Kama unaona huko ni siri unaweza. Anayefuata Mheshimiwa Luthi, Mheshimiwa Matonya. Anayefuata baada ya Mheshimiwa Matonya Sylvester, Mheshimiwa Sylvester Mang'ati. Anayefuata baada ya Mheshimiwa Sylvester Mang'ati, Mheshimiwa Sylvester Mang'ati.
5, 26, 27, 28, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.
Sasa naomba nitangaze matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, natangaza matokeo haya kwa mujibu wa kanuni za Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma, kifungu au kanuni ya 4 kanuni ndogo ya 8. Naomba nisome na ninukuu. Baada ya mkuu wa mkoa kupata taarifa ya timu ya uchunguzi, atairudisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi ambaye naye katika muda wa siku 14, ndani ya muda wa siku 14 atawasilisha kwenye kikao cha baraza kwa uamuzi wa tuhuma hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusoma kanuni hii, naomba sasa nitangaze matokeo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya wajumbe walikuwa 56. Kati ya hawa 56, wajumbe 8 hawakupiga kura. Tafasiri yake wajumbe 48 ndio waliopiga kura. Kati ya hizi kura, kura moja imeharibika. Hivyo basi kura zilizobaki ni kura 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kura hizi waheshimiwa wajumbe wanayounga mkono hoja ya kutokuwa na imani na mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma, hivyo basi ni 43. Na idadi ya wajumbe waliopiga kura wanaosema tuna imani na meya ni 4. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba hoja ya waheshimiwa madiwani 43 waliojiandikisha kuleta hoja kwa mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma kutokuwa na imani na mstahiki meya, hoja yao imepita rasmi. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa matokeo haya ni dhahiri kuwa kuanzia sasa waheshimiwa wajumbe majira haya ya saa 8:33 rasmi kwamba mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma kuanzia sasa sio mstahiki meya tena.